Alhamdulillah, alhamdulillahi alaziz almannan alkarim alihsan arrahim arrahman alladhi allama alquran khalaqa alinsana wa allamahu albayan, wassalatu wassalam ala almab'uthi rahmatan lilanam sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd, ma'ashara almuslimin, usikum awalan wa nafsi bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi. Baada ya kumhimidi Mola subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na bwana wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, jambo la kwanza na wahusieni ndugu zangu, pamoja na kujihusia nafsi yangu kwa kumcha Mola subhanahu wa ta'ala. Nikinukuu kisa kimoja kiliotolewa na Shekhe, Mwenyezi Mungu amuhifadhi, daia mkubwa, kijana mmoja aliyechelewa kuoa katika umri wake. Kijana kama huyu kila siku baba amkera nyumbani, amwambia lini wewe utaniletea mke? Lini mimi nitapata wajukuu, nipate wenye kunisumbua nyumbani niteze na wao? Mtoto kila siku ambia baba, mimi bado sijaona. Na wenyewe Waswahili wasema ukichegua nazi utapata mbata. Siku za masiku kijana kama yule akamuona msichana anayemtaka, arudi nyumbani mbio, amwambia baba, tayari jambo lako limetimia, mimi nishapata wa kupata na nataka leo leo kapeleke maneno, leo leo harusi ifungwe, na chelea nikimwacha kwa uzuri wa msichana kama huyu atatukuliwa na mwingine. Baba akatoka akaenda kumpelekea maneno mtoto wake, wakafix date ya harusi. Lakini wakati wa kurudi amwambia, mwanangu, kuna kitu nitaka nikwambie. Huyu msichana hatakufaa, ataka mtu mwenye experience kulingana na uzuri wake, niatie mimi msichana kama huyu. Yule mtoto amwambia, baba, we vipi, wewe ndio uko na akili? Mimi siku zote wanikera, wataka nioe, leo nimepata, wewe wanifanyie uhasidi na ni babangu wa damu. Bas malumbano yakaanza, magogoro, mpaka wakatiana mikononi baba na mtoto wake. Kwa sadfa mzuri, kulikuwa na vyombo vya usalama ambao kwamba ni mapolisi. Aona baba na mtoto walumbana, tafshani maneno, watiana mikononi, wakaamua kuamuza vurugu kama lile. Wauliza kuna nini chaendelea? Amwambia huyu baba ukasikia stori zake, we pia utamtia mbati na utamfungia na ndani. Akamweleza stori zake. Askari kama yule akasema, lakini kabla sijachukua hukumu, wacha mimi pia nikamuone ni msichana gani huyu atetesha baba na mtoto wake. Askari naye akatoka akaenda kumuona msichana kama yule. Akaenda kumuona, amwambia bas, sasa hiki chombo chataka security ya kisawasawa. Wewe mtoto hatokufaa na wewe baba pia hatokufaa, niachieni mimi. Wakubali wapi? Na wote ni mabarobaro na damu za kiume twazijua. Bas wakaapil kwa wakubwa OCS. OCS naye akaenda kumuona, ambia bas, hiki chombo sasa chanitaka mimi, chataka senti za kisawa sawa. Bado wakasirika, hakuna anayekubali. Wakaenda mpaka kwa mawaziri, mawaziri mpaka hukumu ikafika mpaka kwa president wa nchi. Naye president kama huyu akasema, hata na mimi nikamuone ni msichana gani huyu atetesha watu wote. Akaenda kumuona, naye asema hiki chombo sasa chataka ikulu, chombo chataka security, chombo chataka senti. Sasa nyinyi nyote hakitowafaa, itabidi muniacheni. Haikukubaliana tahkim kama hini, wakaamua wacha tukamtembelee huyu msichana, yule atakayemchagua katika sisi basi tutaridhika, manake hakuna la budi la kufanywa. Wakaenda kumuona msichana kama yule. Yule msichana akatoa hukumu moja tu, akasema sasa nyinyi nyote nitawapatia test, atakayepita katika test kama hii yeye ndio atakuwa ni kheri kwangu mimi. Msichana kama yule akasema mimi nitatumia barabara fulani kukimbia.
na nyote munikimbize speed. Yule atakayenishinda ama yule atakayenikamata, basi yeye itakuwa ni kheri kwake yeye. Kumbe msichana kama yule ajulikana katika mtaa wao, apenda sana kuua watu, alikiandaa mashimo makubwa makubwa tayari. Basi msichana kutoka mbio moja mbili, wote baba akikimbia mara fupi aingia katika shimo la kwanza, mtoto naye akimbia mara fupi aingia katika shimo lingine, mawaziri, mapolisi wote mpaka mwisho yule president naye akatumbukia katika shimo kama lile, msichana akabakia peke yake. Jamanini, kisa kama hichi nimekitanguliza kwa hikma ya dunia. Huyu msichana aliyekusudiwa katika hii kisa ni dunia, na huyu ambaye kwamba amkimbiza mtoto, baba, askari, waziri, mjomba, amiri, wote hawa ni mimi na wewe, namna tunavyoikimbilia dunia. Na haya mashimo ambayo kwamba yala watu ni makaburi, namna inavyotukua watu kwa ghafla. Maskini alikuwa akipeleka pikipiki, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Maskini alikuwa akisomesha, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Maskini alikuwa akifanya kazi yake ya halali, mimi atasikia inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hiyo ndio hikma ya kisa kama hichi. Nimetanguliza kisa kama hichi kama ishara kwa maudhui yangu ya leo, nitazungumzia dunia na udanganyifu wake. Mtume sallallahu alayhi wasallam aieleza dunia, atuwekea wazi hii dunia, asema ad-dunya hulwatun khadiratun, dunia ntamu tena iko kala ya green, kimaana kuwa yavutia. Hapa duniani Mwenyezi Mungu ameumba vitu vitamu lakini havivutii. Mfano tende, tende ntamu lakini muonekano wake wavutia? Hauvutii. Lakini dunia ntamu, badala kuwa ntamu ya kuvuta, ya kwambia shekhe ndoo unichukue. Hii ndio dunia. Na kwa nini tukachagua munasaba wa kueleza dunia na udanganyifu wake? Sisi mara nyingi twapita katika maziara, niko Mwanahaneni, ni Masjid Quba, ni Shela, ni Jineri, ni Jami, hatujui yale maisha ambayo kwamba ndugu zetu tuliowazika jana na leo na kesho waishi maisha gani katika barzakh. Hatujui watamani lao wangetanguliza nini maisha yao yangekuwa mazuri. Kuna kitu chaitwa umniyatul amwat, kuna kitu chaitwa matamanio ya maiti. Maiti anapotiwa kaburini, Qur'ani yatueleza takriban mambo saba ya yatamani, laiti angeyafanya katika uhai wake, barzakhi yake ingekuwa mzuri. Jambo la kwanza, mwanadamu kama huyu atakapotiwa kaburini, baada ya kutaaraf kuwa yeye hawezi tena kufanya kitu chochote, mwanadamu atasema ya laitani qaddamtu lihayati, laiti mimi ningetanguliza kitu chochote katika uhai wangu, ni swala, ni zaka, ni tabia nzuri, ni kumtii babangu. Lakini wenyewe watuambia it is too late, ushatiwa katika ufuko pale, utatanguliza nini? Mwanadamu kama huyu atakapotiwa kaburini, baada ya kuona wakati aliyoupoteza katika umri wake, atasema ya laitani lam attakhidh fulanan khalila, laiti nisingemfanya fulani ni bui, nisingemfanya fulani ni rafiki. Na siku hizi kuna lugha zimeingia mpaka tunaitana mabladi kweli kweli, huyu bladi yangu, maanake nini? Uko tayari kufa na yeye. Siku ya Kiyama hawa marafiki na hawa mabarobaro na hawa tunaosuhubiana nao watakwenda kulekezeana vidole, yote ni wewe. Sisi twapita Isha, watu waswali Masjid Madina, lakini hata habari haikupi kunikumbusha, jamaa, watu waswali, tuingie msikitini tuswali. Mimi nilikuwa namtolea ukali mamangu, wewe kama rafiki yangu ulichukua jukumu gani kunikanya nisifanye jambo kama lile? Mabarobaro, hakuna umri wa thamani, umri ambao kwamba wataka makini kama stage ya ubarobaro katika maisha yako. Wenyewe watuambia bikadri lkaddi tu'ta ma tarumu wa man talaba almuna laylan yaqumu wa ayyama alhadathati faghtanimha, na siku za ubarobaro zipatilize. Ala, jua na kutanabba, inna alhadathata la tadumu.
Ubarobaro haudumu. Wewe future yako kutengenezeka ni kutengea sasa kama barobaro. Wewe future yako kuharibika ni umeharibika sasa kama barobaro. Wewe sahii waishi katika future yako. Kwa hivyo jipime unayemfanya rafiki. Mimi na post katika WhatsApp yangu, katika TikTok yangu, katika Instagram yangu, navaa visuruali sampuli, niko na mikato hayafai, naweka paka nyimbo na midundo isiyotakikana. Kisha mimi blali yako naona post yako na kufanyia shout out na mimi na repost. Siku ya kiyama atakuelekezea kidole, yote ni wewe. Laitani lam attakhidh fulanan khalila. Mwanadamu kama huyu atakapokuona adhab katika maisha yake ya barzakh atasema ya laitani kuntu turaba, laiti mimi ningelikuwa mtanga. Mwanadamu atakapopatiwa kitabu chake kwa mkono wake wa kushoto atasema ya laitani lam uta kitabia, laiti mimi nisingepatiwa kitabu changu. Mwanadamu kama huyu baada ya kuona mambo aliyoyapoteza kutokamana na kheri na aliyoyapata kutokamana na shari atasema ya laitana ata'na Allaha wa ata'na ar-rasul, laiti sisi tungemtii Mwenyezi Mungu na tungemtii mtume wake. Huyu mwanadamu kama huyu katika maziara ama katika maisha yake ya barzakh, baada ya kuona kuwa laiti angeshikamana na kamba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila. Mwanadamu kama huyu baada atakapoona hasara kubwa aliyoipoteza katika maisha yake atasema ya laitani kuntu ma'ahum fa afuzu fawzan adhima, laiti ningekuwa na wao katika swala zao, laiti ningekuwa na wao katika funga zao, laiti ningelikuwa na wao katika tabia zao, laiti ningelikuwa na wao katika sadaka zao, fa afuzu fawzan adhima, ni faulu tena kufaulu kukubwa. Haya ndio yaitwa umniyatul amwat, matamanio ya maiti. Sisi hatusikii kihisi, lakini wale maiti lau tungeondoshewa pazia ya barzakh, tungesikia malalamishi yao, tungeona starehe zao na adhabu zao, wallahi tungedumu katika misikiti, tusingetamani kutoka katika misikiti. Mmoja katika mwanachuoni alipata baraka na kheri ya kudumu na mwanafunzi wake katika khidma ya taalim kwa takriban miaka 44. Mwanafunzi ameketi na mwalimu wake, mwalimu wake amsomesha kwa miaka 44. Bas katika hikma zake mwalimu kama yule akamuuliza mwanafunzi wake, amwambia, mimi na wewe sahihi, walillahi alhamd, tumetimiza sahihi ni miaka 44. Je, umepata faida ngapi katika masomo yako? Je, umepata nini katika mimi kukusomesha? Mwanafunzi kama yule akamwambia mwalimu wake, mimi sitaki nikudanganye, haya miaka 44 sijajifunza kutoka kwako ila thamani ya masail, isipokuwa masala manane tu. Hapo hapo presha zikampanda, hasira zikampanda. Miaka 44 mimi nakusomesha, ama kwa kweli mimi sijapata mwanafunzi. Wanaambia masala manane. Mimi nikakitukua kijana tu cha miaka 20 nikamuuliza, wewe maisha mpaka sasa yamekufunza nini? Akamwambia mimi ninafunza mingi na maisha, naweza kukutungia na kitabu kukueleza sira yangu maisha yalivyonifundisha. Wewe wanaambia masala manane. Lakini kwa hikma zake mwalimu akaamua kutulia, akamwambia haya, lete basi hayo masala manane tusikie umepata faida gani. Na hii ndio subject ya maudhui ya leo kwa hikma ya maswali na majibu. Bas mwanafunzi kama yule akaanza kutoa somo lake la kwanza alilolisoma kutoka kwa mwalimu wake. Asema, amma almas'alatu alula, ama masala ya kwanza niliyojifunza kutoka kwako ewe mwalimu wangu, asema inni nadhartu ila alkhalqi faraaitu kulla wahidin yattakhidhu sahiban, mimi ninaangalia katika viumbe kisha nika realize ama nikaona katika kila kiumbe lazima kiumbe atafute mwende ama mwenzake, ima ni rafiki, Kama ni mwanamume apate mke, na kama ni mke apate mume, baba apate watoto, watoto nao wapate ndugu, makaka wapate madada. Mimi nimeangalia katika viumbe nikaona kila kiumbe lazima apate mwenzake katika hii dunia. Fa idha dhahaba ila kabrihi, lakini huyu ambaye kwamba ni rafiki, ni ndugu, ni baba, ni mtoto, akienda katika kaburi lake, farakahu sahibuhu, yule rafiki yake atamuacha peke yake. Na si rafiki tu, waliyadhu billah, tuseme wewe umefiliwa na mamako, mamako apelekwa maziarani kwa mwananeni, uko tayari useme leo ni usiku wa kwanza atalala peke yake mamangu, mimi nampenda, msimzike peke yake, nitieni na mimi pale, nampenda mamangu. Nani uko tayari kukabili hilo? Sasa mwanafunzi kama huyu baada ya kutambua jambo kama hili asema wasahabtu alhasanat, nikafanya urafiki, yule best yangu, yule blood yangu, yule mke wangu, yule mume wangu na yule ndugu yangu, nikamfanya ni alhasanat, ni mambo mema. Idha dakhaltu alqabra, nikiingia katika kaburi, dakhalat ma'i, yale mema yataingia katika kaburi pamoja na wewe. Pale itakayokufuata ni sadaka yako, pale itakayokufuata ni swala yako, pale itakayokufuata ni tabia zako mzuri, pale itakayokufuata ni Qur'ani yako. Kwa hivyo tutunge yule ambaye kwamba twamfanya karibu na twampatia kipaumbele katika maisha yetu. Ama almas'alatu thaniya, ama mas'ala ya pili, mwanafunzi kama huyu aliyejifundisha katika maisha yake na mwalimu wake, inni nadhartu fi qawlihi ta'ala, mimi nimeangalia katika aya ya Mwenyezi Mungu yenye kusema wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Ama yule ambaye kwamba ataogopa kisimamo mbele ya Mola wake na akakataza nafsi yake kutokamana na hawa, fa innal jannata hiya al-ma'wa, mashukio yake ni peponi. Labda sisi tukisikia kisimamo mbele ya Mola tukadiria labda ni mchana mpaka saa 10 itakuwa hisabu imeisha, ama tutakulia kuwa ni asubuhi mpaka jioni hisabu imeisha, ni jioni mpaka usiku utande. La, na hakuna kitu ambacho kwamba mwanadamu hapendi kama foleni. Wewe kama una haja zako kwenda migration, uone msururu wa foleni kuanzia kule mpaka hapa, uko tayari kupitisha mkono wa chini ili upatiwe kipaumbele usikize. Watu wako tayari kuharibu system ya afya yao, wakienda hospitali wakiona foleni nyingi, mimi niko tayari nisitibiwe leo, nitarudi baada ya wiki. Si umma uliokuwa sasa. Hisabu mbele ya Mola na makamu kusimama mbele ya Mola mwenyewe atuambia ka alfi sanatin mimma ta'udun, siku moja ni kama miaka 1000 kulingana na hisabu zetu sisi tunazozihesabu katika dunia. Waitukulia vipi wewe makamu mbele ya Mola wako? Wanaha nafsa anil hawa. As-salihun wenyewe wasema al-khalqu, viumbe, yanzuru ila dhahirik, viumbe waangalia jamali yako ya nje. Wa amma al-khaliqu, ama muumba ambaye kwamba ni Mola subhanahu wa ta'ala, yanzuru ila batinik, Mwenyezi Mungu yuangalia undani wako, Mwenyezi Mungu yuangalia namna unavyojipeleka na nafsi yako, Mwenyezi Mungu angalia usafi wa nafsi yako. Je, nafsi yako iko vipi? Asema fahdhar, tahadhari, an tuzayyina mahalla nadhari nnas wa takhbutha mahalla nadhari llah. Tahadhari, wewe watengeneza mandhari ambayo kwamba watu wa kuangalia, lakini kile ambacho kwamba Mwenyezi Mungu wa kuangalia nacho wakichefua. Mimi nacheka na wewe, lakini nina chuki na wewe, mimi nina utesi na wewe, mimi sikupendi. Hasad, chembe chembe tuwekeana katika moyo. Masala kama haya yakiharibika ndani, tutachelea kuwa hatutokwenda kumuona Mwenyezi Mungu. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Je, tunayo qalbun salim? Tuchunguze, uliza moyo wako. Je, mimi moyo wangu ni qalbun salim? Angalia na munasaba wa vitendo vyako. Na yote haya yatengenezwa na nini? Ama yote haya yamezalika na nini?
Hubu dunia, kupenda dunia tu. Yote haya wewe wafurahisha watu, lakini wamuudhi Mola wako. Haramu itabaki kuwa haramu walau yafanywa na watu wote katika mujtamaa, na halali itabaki kuwa halali walau yafanywa na mtu mmoja katika mujtamaa. Tengeneza undani wako. Ukishakuwa na hubu dunia, ukishakuipenda dunia, utapatikana na ugonjwa ambao kwamba waitwa sihru dunia, uchawi wa dunia. Sisi tuamini kuna watu watuendea mbio, kuna mwenye kukutegeshea, basi dunia pia ya kutegeshea. Dunia pia ina uchawi wake, na madhara ya kutegeshwa na dunia na madhara ya uchawi wa dunia. Katika Bakara tuambiwa wattabau ma tatlu shayatin, kuna Harut na Marut. Hawa uchawi wao kazi yake yufarriquna baina almar'i wa zawji, wapambanua wa separate, kuzuke talaka baina mume na mke, rafiki na rafiki, baba na ndugu, ndugu na ndugu, kaka na dada. Hii ndio uchawi wa Harut na Marut. Lakini sihiru dunia, uchawi wa dunia, yufariqu baina almar'i wa rabbihi, wamweka mbali mtu na Mola wake. Kwa hivyo tutoe mzizi wa hubu dunia ili tusiathirike katika masala kama haya. Asema baada ya kuangalia hii aya ya Mwenyezi Mungu na mafundisho yake, fajtahadtu fi daf'i lhawa, nikajitahidi katika kuipinga hawa ya nafsi yangu, hatta staqrartu fi ta'ati llah, mpaka nikatulia nika approve katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukiendelea katika fundisho la tatu, mwanafunzi kama huyu alilolipata kutoka kwa mwalimu wake, asema inni nadhartu ila alkhalq, mimi nimewaangalia viumbe, faraaitu, nikaona anna kulla man ma'ahu shay'un lahu qima hafidhahu hatta la yudhi'a. Mimi nimewaangalia viumbe, kisha nikawaona hawa viumbe kuwa kila mwenye kitu cha thamani yakihifadhi ili asikipoteze kitu cha thamani kama kile. Labda tukitolea mfano, sasa hii kitu cha thamani kinachothaminiwa sana ni pesa. Lau ikatokea mtu hivi sasa amechukua shilingi 1000 ametia katika mfuko wake, anketi hapa asikiza darasa, usingizi kamtukua, akisikia swala watu wasimama, kitu cha kwanza ataangalia nini? Watu wasimama kweli? Kitu cha kwanza atachunguza nini? Baba, 1000 yangu iko itukuliwa ama iko? Kitu cha thamani. Sasa baada ya kuchunguza hichi kitu cha thamani, thumma nadhartu ila qawlihi ta'ala, kisha nikakompea na aya ya Mwenyezi Mungu yenye kusema ma indakum yanfad wa ma inda Allahi baqin wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, mulicho nacho chaisha, lakini munachokitanguliza mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kitabakia. Baada ya mazingatio ya haya mambo mawili ama hivi visa viwili, basi kila ninaposhika kitu cha thamani katika mikono yangu, wajjahtuhu lillah, na kilekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lengo la madhumuni nini? Liyahfadhahu indahu, Mwenyezi Mungu kitu kama kile anichukulie dhamana, anihifadhie. Masala ya nne ambayo kwamba mwanafunzi alijifundisha kutoka kwa mwalimu wake, inni, hakika yangu mimi, nadhartu ila alkhalq, nimewaangalia viumbe, faraaitu, nikawaona hawa viumbe, kullan yatabaha bimalihi wa nasabihi wa hasabihi, kila mwanadamu ama kila kiumbe ajifakhiri kwa mali yake, kwa nasaba yake, kwa cheo chake, kwa position yake katika mujtamaa. Utasikia wewe wamjua mjombangu, mjombangu kadha kadha kadha, wewe nikudhi mimi, wamjua babangu, babangu kadha kadha kadha, watujua sisi kina nani? Sisi ni kina alfulani na alfulani na alfulani. Haya ndio masala yanayoendelea katika mujtamaa wetu. Sasa mwanafunzi kama huyu asema thumma nadhartu ila qawlihi ta'ala, nikakompea tena na aya ya Mwenyezi Mungu yenye kusema inna akramakum inda Allahi atqakum. Mwenyezi Mungu hataki mali yako, Mwenyezi Mungu hakutambui kwa position yako, Mwenyezi Mungu hatambui kwa nasaba yako. Inna akramakum, hakika yule mkarimu zaidi wenyu nyinyi, inda Allahi, mbele ya Mwenyezi Mungu, atqakum, ni mchaji Mungu zaidi kwenu nyinyi. Kwa hivyo tushikamane na takwa. Labda kwa mafuhumu ya watoto wadogo, takwa nini? Watu wa marhala za juu wenyewe wafahamu takwa nini, lakini kulingana na wewe, kama hujapata asili ya takwa, ukitaka kuipata takwa, jiulize kila unachokifanya, je, chamridhi Mola Subhanahu wa Ta'ala? Mimi nataka kusema, je, masemo yangu yamridhi Mola Subhanahu wa Ta'ala? Mimi nataka kusengenya, je, masengenyo yangu yamridhi Mola Subhanahu wa Ta'ala? Mimi nataka kuchukia, je, machukio yangu yamridhi Mola Subhanahu wa Ta'ala? Mimi nataka kuvaa, je, mavazi yangu yamridhi Mola Subhanahu wa Ta'ala? Mimi nataka kuchat, je, chat yangu nayoituma yamridhi Mola Subhanahu wa Ta'ala? Mimi nataka kuchangia katika batil, je, mchango wangu wamridhi Mola Subhanahu wa Ta'ala? Ukishakujianza kujikabili na maswali kama haya, waitengeneza nafsi yako na moyo wako upate takwa. Asema fa'amiltu littaqwa, nikaifanyia kazi hii ni takwa, hatta akuna inda Allahi kariman, mpaka niwe mbele ya Mwenyezi Mungu ni mkarimu, si mbele ya watu. Watu wataka kuonekana na makamera, watu wataka kuonekana huyu ametekeleza jambo langu na mimi nitamtekelezea lake, watu wataka kumpandisha huyu na huyu ampandishe yule. La, tusijipendekeze kwa watu, tutakuwa ni watumwa wao. Jipendekeze mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na utakuwa karimu inda Allahi Subhanahu wa Ta'ala. Amma almas'alatu alkhamisa, mas'ala ya tano, inni nadhartu ila alkhalq, mimi nimeangalia katika viumbe, wa hum yatahasaduna ala naimi dunya, filhali wao wafanyiana hasad katika starehe ama zipoa za dunia. Umeona simu alokuwa nayo, umeona leo anshuka katika gari gani, umeona leo kiatu alichokivaa, umeona kampuni ya suruali yake. Yatahasaduna ala naimi dunya, tafanyiana hasad, tahusudiana katika starehe za dunia. Tufahamuni kila mmoja yuwapata kwa wakati wake, hatta yablugha alkitabu ajala, mpaka kitabu Mwenyezi Mungu alivyoandikia ajali yako upate, utapata. Tusihusudiane katika starehe za dunia hizi, tutaziwata hapa hapa. Fanadhartu ila qawlihi ta'ala, nikaangalia tena katika aya ya Mwenyezi Mungu nikikompea, asema nahnu qasamna bainahum maisha, sisi tumewagawanyia baina yao wao maisha yao. Huyu leo atajenga nyumba, huyu leo atafanya kadhaa, huyu leo ndo siku yake harusi, huyu leo atapata hivi, huyu leo ndo atapandisha mansab. Hiyo kazi mwachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ishi ama lala stress free, usilale stress full, kwa sababu mwana ajenga, yani amfanye hivi, sisi tutapata lini? Wazee wetu walikuwa wapi? Usilaumu kizazi chako wala wazee wako. Ni hikma Mwenyezi Mungu ameweka, na hiyo yapelekea katika kufri. Hiyo ni kufru khafi, usiporidhika na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alichokupatia. Nahnu qasamna bainahum maishatahum, sisi tumewagawanyia baina ya wao maisha yao, fil hayati dunya, katika uhai wa dunia. Naona masala haya matano yamefika, na popote kwenye taksiri mtanisameh. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.